Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa kukuelekeza kwamba safari hii ni 1, 2, 3. Leo hiki na hiki na hiki. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ndio atakukumbusha 2025 wapi ulikosea ili usirudie tena makosa.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio atakayekukumbusha.
Amen.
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 Roho Mtakatifu ndio atakuelekeza miaka 10 maisha yako yakoje mbele, utapata picha kamili.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio atakuelekeza.
Amen.
Ndio maana tunapenda Wakristo wote wangejawa na Roho. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka siku moja nahubiri mkutano wa nje TAG kule kwa Bishop Maridadi pale Mulimba Matenkini. Nimehubiri, nimehubiri, nimehubiri. Dada mmoja akaenda kwa mchungaji mwenyeji akasema nataka nimuone mhubiri. Shida akasema mimi nina shida naye tu. Basi akamruhusu akaingia pale chumbani nilipo. Alichosema yule dada alisema hivi, shikamoo mhubiri. Nikasema marahaba. Akacheka akasema mimi nataka nikwambie tu neno moja hivi kwamba kama Wakristo wote wangekuwa kama wewe, wamjue Yesu na kumfahamu kama unavyomfahamu wewe, sijui sisi wachawi tungeishi wapi. Kwa heri mchungaji akaondoka akawa anakimbia. Kwa hiyo nishindwa hata kumuuliza kwamba wewe mchawi ni, alijieleza tu. Sisi wachawi sijui tungeishi wapi. Kwa hiyo wakati mwingine kuto kumuelewa Yesu, hasa kati bana, tukisema Yesu ndio Roho Mtakatifu huyo huyo, usichanganyikiwe, sawa? Tukisema Mungu ndio huyo huyo, sawa? Lakini kuna habari ya miungu. Mtu akikuuliza unaabudu, unasema namwabudu Yesu, ndio Mungu wangu. Yeye alikufa na kufufuka siku ya tatu, ndio Mungu wangu. Watu Mungu wao hawamsemi. Mseme Mungu wako ni nani?
Amen.
Waambie Yesu Kristo wa Nazareti aliyofufuka kwa wafu.
Amen.
Roho Mtakatifu ndio alisababisha usife wewe leo 2026 siku ya 24 tumekutana.
Amen. Amen.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwani umempa nini wewe? Ndugu zako na jamaa mbona wengi wamefariki hawapo?
Hakuna.
Kwa nini wewe ni mzima? Huwezi ukajua Roho Mtakatifu ndani yako.